Wanaume niwape kodi leo. Ukiona manzi anakuja kwako, Ana tabia kusahausahau vitu, eleni, sijui chupi, mara sijui kitu fulani, anakwambia niekee. Huyu ana take advantage mapema my friend. Siku ukija ukimwambia tuachane, vile vitu vitakuja vitarudisha mahusiano yenu. Siku akija akikwambia nakuja kufuata vitu vyangu, unamwambia njoo ufate. Ile njoo ufate, akifika pale ndani hajavaa chupi, akikutikisia bwana Asumani haelewi. Yaani akili yako ya juu na ya chini havishirikiani kwa muda huo. Wewe unawaza huyu demu mimi nishamchoka, ngoja niachane naye. Bwana Asumani anasema wewe, mimi nataka nyapu, achana na hizo mambo. Achana na hizo mambo, nataka kuingia ndichi. Unajikuta mahusiano yanaendelea. Kwa hiyo wadada, jifundisheni kuacha nguo kwa mwanaume sio tabia mbaya. Wala sio tu unaacha, ni acha, take advantage mapema. Siku ikitokea mistake anakwambia baby it is over, unamwambia sawa baby I'm coming, nakuja kuchukua vitu vyako, nakuja kuchukua vitu vyangu. Ukienda pale, aya nipe nipe. Unamlamba shingo. Ukimlamba shingo, yani wewe kwa sababu ni mpenzi wako unamjulia ukimshika wapi wapi wanakuja walete. Msamaha tayari umepitishwa, mahusiano yanaendelea. Huku nje kugumu mbwa wewe, kana mwenzako huko, Huku nje kila mtu ni wa mtu. Sasa jichanganye. Maex wenyewe wanarudiana. Soko la mahusiano siku hizi limekuwa ni ngumu. Wengi wamekuwa ni wafanyabiashara wa mapenzi. Sasa jichanganye, kitakuramba.